Follows. Tuesday from 7:30 p.m. to 8:30 p.m. Spiritual Clinic.
Ati Mungu anatengeneza mpaka waharibifu.
Ibada ya kwanza, asante ni kwa maombi, asante ni kwa ibada inayofuata. O Bwana mabwana, tukauone mkono wako, tukaone kibali chako. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. You are the Lord and God Almighty. Asante ni kwa sababu ulianzisha na utakamilisha. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa mwema. Asante asubuhi ya leo kwa wale ambao tumefika na walio njiani, ni kwa sababu ya siku ya leo. Hizi ibada zote tunaomba Bwana ukatamalaki, tunaomba nguvu zako zikaonekane kwa utukufu wa jina lako. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Asante ni kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Uinuliwe na hata na upewe sifa. Umbali huu tumekuona na tunasema wewe ni Ebeneza. Kila jambo ni mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu nashukuru na hata na kuamini. Somebody say amen. Mpe Yesu makofi mazuri, mpe Yesu makofi mazuri mahali popote ulipo. Basi ningependa tukapate kuketi kwa dakika chache, kisha tukapate kuendelea na ibada inayofuata. Nashukuru mtumishi wa Bwana amefundisha asubuhi ya leo, na iwapo umemakinika, iwapo umeenda pamoja na yeye, hakika ninajua neno hilo limekuinua kiwango kingine. Ni watu ambao wanatafuta Mungu na mapema, hao ndio watakaompata. Ni watu ambao wanakaa wanafundishika, basi hapo ndipo wanapata kujua ni yapi Bwana amewapangia ama ni yapi Bwana anataka wafanye. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu, ameniokoa, amenisafisha kwa damu yake. Ninampa Bwana utukufu asubuhi ya leo. Pili, namshukuru mtumishi wa Bwana wakiwa na mama yetu Bishop Mturi kwa sababu ya kuinua madhabahu haya ya mji wa Thika. Ni kwa sababu ya mimi na wewe tupate kimbilio, tupate nafasi ya kuja kumwabudu Bwana. Kwa hivyo namshukuru kwa sababu amekubali kutumika na amekuwa wa msaada kwa watu wengi katika mji huu wa Thika na maeneo yote ya Kenya yetu na kule nje. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya baba yangu Bishop Mturi wakiwa na mama kwa malezi mazuri. Mungu apate kuwabariki sana. Pia wewe ningependa kukushukuru kwa sababu umekubali kuingia katika ibada ili tukapate kumwabudu Mungu, tukapate kumwabudu na tukapate kumpa sifa. Ni watu ambao wanamwabudu Bwana, basi hao watu ni hodari, hao watu ni mashujaa. Sema mimi ni shujaa, sema mimi ni hodari. Asubuhi ya leo nataka tushiriki neno la Bwana kwa ufupi. Najua kwamba Bwana amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema. Tumekuwa na crusade kule Ngoingwa pale Classic, na tumeona Mungu ametenda maajabu mahali pale jana. Tuliingia ule mji wa pale Ngoingwa jana na tukaona Mungu ametenda mambo maajabu, na hata siku ya leo baada ya kukamilisha ibada zetu tutakimbia moja kwa moja pale Ngoingwa na tutamuabudu Bwana na tutamuinua Bwana, maana tunajua kwamba kuna watu ambao wanalia kule, kuna watu ambao hawajazoea mafuta, na watamwimbia Bwana na watamwabudu Bwana, na watakapokutana mtumishi wa Bwana maisha yao hayatabaki ya kawaida. Tumpe Bwana makofi mazuri kwa sababu ya crusade hiyo ya jana na hata siku ya leo. Mungu awabariki sana. Ambia mwenzako ulio karibu na yeye, mwambie usikose katika crusade hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo asubuhi ya leo fungua nami katika kitabu kile cha Luke 24, kitabu kile cha Luka 24. Fungua nami the book of Luke 24. Chukua maandiko yako mazuri asubuhi ya leo. Ni
We at Neno Evangelism Center Thika, our programs are as follows. Tuesday from 7:30 p.m. to 8:30 p.m. Spiritual Clinic.
Ati Mungu anatengeneza mpaka waharibifu siku ya uharibifu.
Wednesday from 5:30 p.m. to 8:30 p.m. School of Prayer.
Mwambie hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema yako. Hivi nilivyo.
Luke 24 and verse number 1 and mpaka pale chini number 5. Luke 24 verse number 1 mpaka number 5. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari. Mstari wa pili, wakalikaribia lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, Mstari wa 3, wakaingia wasimwone mwili wa Bwana Yesu. Mstari wa 4, ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu watatu walisimama karibu na wao, wamevaa nguo za kumetameta. Mstari wa 5, nao walipomwona, walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao walimwambia, kwa nini mnatafuta aliye hai kati ya wafu? Mstari wa 6, hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akiliko Galilaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea na wewe asubuhi ya leo, kuna obstacles ambazo ziko on your way. There are obstacles, spiritual obstacles, physical obstacles. You as a believer, wewe ambao umeokolewa, kuna obstacles ambazo ziko hapo mbele. In one way or the other, kuna uwezekano unaziona ama haujaziona, lakini ukweli ni kwamba kuna obstacles ambazo ziko mbele zako, kuna kizuizi ambacho kiko mbele zako. Sasa wewe bila kujua ama bila kufahamu, basi kile kizuizi kinakufanya usipate kuendelea mbele. Neno la Bwana linasema kwamba hawa ni wanawake ambao walimpenda Yesu. Hawa ni wamama ambao walifuatana na Yesu siku zote. Hawa ni wamama ambao walimhudumia Yesu siku zote akiwa hai na hata akiwa kaburini. Maandiko inasema kwamba wakabeba manukato ili kwenda kuupaka mwili wa Yesu. Na on the way, maandiko inasema kwamba wakawa wanajiuliza kwa mawazo yao, wakawa wanajiuliza kutaendaje? Maana tunajua pale katika lile kaburi, ama tunajua mahali ambapo Bwana wetu amelazwa, ama tunajua mahali mtumishi ama kiongozi wetu aliwekwa, paliwekwa jiwe kubwa katika lile lango. Bwana apewe sifa. So wakawa wanajiulizana, lichakuwa wanatembea, lichakuwa wanaenda, lakini kule wanaenda destiny, wanajua kwamba ni kweli ni kwamba tutafika kwa lile jiwe, lakini tutakaa kwa sababu sisi ni wanawake na sisi ni wadhaifu na hatuwezi tukaondoa hili jiwe, maana hili jiwe ni kubwa sana. Maandiko yanasema kwamba wamebeba manukato, ndio wamebeba kwenda kutayarisha mwili wa Bwana wao, lakini on the way wanajiuliza kutaendaje? Bwana apewe sifa. Maana hili jiwe lilikuwa limebingirishwa, hili jiwe lilikuwa limewekwa hapo ni kwa sababu ya watu wasije wakamtoa Yesu hapo. Maana Yesu alifanya maajabu, Yesu alifanya makubwa, Yesu aliponya na aliinua watu waliokuwa dhaifu. Kwa hivyo watu wakamchukia, watu wakamkataa. Maandiko yanasema kwamba akauliza, nifungulie Baraba ama nifungulie Yesu? Watu wote wakasema kwamba ni afadhali Baraba mwizi, lakini Yesu hatumtaki. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu hatumtaki. Maandiko yanasema kwamba basi wakafunguliwa mwizi. Unaona kwamba Yesu amekufa na yuko kaburini. Sasa wakalileta jiwe, jiwe ambalo hakika mtu hawezi akabingirisha, jiwe hakika hata watu watano hawawezi wakatoa, wakalileta kwa mlango wa kaburi la Yesu. Maandiko yanasema Mama Magdalene wakiwa na wale wa mama wengine waliokuwa wanampenda Yesu, walipokuwa wakienda asubuhi na mapema, wakapata kwamba jiwe limepingilishwa. Inua mkono wako, sema, jiwe lililo mbele zangu, kila mlango ulio mbele zangu unaenda kufunguka katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri, mpe Yesu makofi ya utukufu. Wakawa wanajiuliza kutaendaje, lakini kwa sababu wamempenda Mungu, kwa sababu wameshika sheria za Bwana wao na wa siku zote, kwa sababu walikuwa ni watumishi, hawakuacha utumishi wao. Maandiko yanasema kwamba walimhudumia Yesu siku zote akiwa hai na hata kama sasa yuko kaburini. Wakawa wameandaa manukato waende kumpaka mwili wa Bwana wao, maana walimpenda Yesu. Alisaidia vijana, aliponya wakoma, aliinua viwete, alitengeneza mambo yakawa sawa. Kwa hivyo hawa mama wakashikamana na Yesu.
Bwana apewe sifa. Na on the way walipokuwa wakienda, kwa mawazo yao wanajua kwamba hakika milango imefungika, hakika hatuwezi tukaingia, lakini na tuende tu, maana tunajua kwamba Bwana wetu yuko mbele. Bwana apewe sifa. Neno la Bwana linasema kwamba walipokuwa wamefika hapo, wakapata jiwe limebingirishwa. Amen. Wakapata jiwe limebingirishwa mbali na mdomo wa kaburi. Fungua nami katika kitabu cha Mathayo 28 and verse number 1 mpaka pale chini. Hata sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni aje kulibingirisha lile jiwe. Kwa nini nimesoma ile version na nikasoma hii version nyingine ya Luka na Mathayo? Kwa sababu Mathayo kuna kitu anaeleza ambayo Luka hajasema. Maana hawa watu walipenda Yesu, maana hawa watu walishikamana na Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo, anasema kwamba Mungu akatuma na malaika wakashuka kutoka mbinguni waje kuwasaidia hawa wamama. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako, sema Bwana atatuma msaada kwa ajili yangu, atatuma msaada kwa maisha yangu. Wanajua kwamba milango imefungika, wanajua kwamba hakuna njia, lakini walishikamana na Yesu. Najua walishikamana na Yesu, walimpenda Yesu, walipenda kumhudumia. Ninajua mvua ilinyesha, lakini watu waje kwa ibada. Ninajua kuna ibada inayofuata, lakini watu wajitoe waje kwa ibada. Hapo ndipo Mungu atazungumza. Bwana apewe sifa. Lakini watu wakikaa mbali na Mungu, naye Mungu atakaa mbali na wao. Mungu hatawaonekania, vita zao hata wapigania. Maandiko yanasema hawa mama kwa sababu ya kushikamana na Yesu, kwa sababu ya kutembea na Yesu, zile milango zilikuwa zimefungwa mbele zao, malaika akatumwa kutoka mbinguni apate kuondoa. Inua mkono wako, sema kila obstacle ambayo iko mbele zangu, every obstacle, katika jina la Yesu, malaika anashuka kubingirisha madhabahu zote zilizo mbele zangu mbovu zikapate kuondoka. Pigia Yesu makofi mazuri, because wewe umempenda Yesu, kwa sababu umeshika sheria za Bwana, vita zako Bwana atakupigania. Ninajua kwamba wewe si hauna nguvu vile, ninajua kwamba wewe si hodari vile, lakini Bwana atakustrengthen, Bwana atakutia nguvu, Bwana atakupa nguvu. Anasema kwamba umeitia nguvu zangu katika miguu, na mimi ninaweza nikaruka kama kurungu. Anasema kwamba the battle is not for the strong, nor the race to the swift, lakini ni Mungu ndiye anaku perfect. Bwana apewe sifa. Sasa ni nani huyu atakayepiganiwa? Nimesema ya kwamba asubuhi nilipoanza nimekuambia kuna mambo ambayo yako mbele zako, kuna milango ambayo iko mbele zako. Ili wewe upate kufungua hizi milango, ili wewe upate kugo ahead, lazima uwe na nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Lazima uwe na nguvu za Mungu. Kanisa lisilo na nguvu za Mungu lazima litashindwa. Mama asiyekuwa na nguvu za Mungu, mzee asiyekuwa na nguvu za Mungu, milango zake zimefungika. Lakini wale ambao wako na Mungu, inua mkono wako, sema asubuhi ya leo nina Mungu. Sema nina Mungu. Wale ambao wako na Mungu, wao hawafungi wangu na milango. Milango yoyote haiwezi ikafungwa mbele zao, maana wako na Mungu. Maandiko yanasema kwamba hawa mama wanatembea, lakini kwa mawazo yao wanajua milango imefungika, maana wale watu walimfungia Yesu na wakasema mtu asikuje hapa awawe yeyote. So Mathayo anasema kwamba walinzi wakawekwa kwenye lango ili asije mtu hata mmoja akaingia humo ndani. Kwa hivyo wakina mama Magdalene na yule Magdalene mwingine wakawa wanajua kwamba hata kama tutaenda tutapata soldiers ambao watatuuliza munaenda wapi, na mnajua kwamba hapa hapaingiwi na mtu yoyote. Bwana apewe sifa. Mathayo anaeleza kwamba on the way walipokuwa wakienda kukawa na mtetemeko wa ardhi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kukawa na mtetemeko wa ardhi. Maandiko yanasema kwamba miamba ikapasuka. Sema ikapasuka. Ikapasuka. Ilipopasuka, lile kaburi lilikuwa kwa mlango wa Yesu likaondolewa.
Na malaika akakalia. Na mkono wako sema, every problem ambayo iko kwa maisha yangu, every mlango ulio mbele zangu unaenda kuondoka katika jina la Yesu. Every problem ambayo iko mbele zako, Bwana anatuma msaada, na akituma msaada haitakutawala tena. Hiyo ilikuwa inakusumbua haitakutawala tena. Malaika aliyekuwa alikuja kuwasaidia akabingirisha lile jiwe likaondoka na akalikalia. Bwana apewe sifa. Mlango ikawa iko wazi, wakaja wakaingia, wakaconfirm kweli hayuko hapa, hayuko kaburini tena. Asubuhi ya leo kuna watu ambao wanatembea na wanatembea na anga zao zimefungwa, anga zao, milango zimefungwa, hawawezi waka access chochote, hawawezi wakaenda na hawawezi wakarudi. In the spiritual realm, malango zao zimefungwa, hawawezi wakaenda na hawawezi wakatoka, hawawezi wakapokea wala hawawezi wakapeana chochote, maana kuna limitations ambazo ziko kwa anga zao. Bwana apewe sifa. Huyu ni mhuduma, huyu ni mshirika, huyu ni mzee wa kanisa, huyu ni mama wa kanisa, lakini milango zake zimefungika kwa sababu hayuko connected na Mungu. Any moment you disconnect from the source, then you die, then you wither. Bwana apewe sifa. Lakini anytime utakuwa connected, anytime utakuwa uko sawa na Mungu, basi mema yatakujia. Sema mema yatanijia, sema mema yatanijia. Mpe Yesu makofi mazuri. Neno la Mungu linasema Mathayo, eti miamba ikapasuka na hawa mama wakatembea kizima kizima, hawakuwa na obstacle yoyote ambayo inawazuia. Ni nini hii imewapigania? Ni nini hii imewatetea? Ni kwa sababu walishikamana na Yesu. Kuna vita ambazo zitaondoka mbele zako, ni kwa sababu umeshikamana na Yesu, na wewe haukujua, na wewe wenda ikawa haukuelewa, lakini Yesu ametumana kutoka mbinguni. Ametuma malaika wakuje wakupiganie, ametuma malaika wakuje waondoe takataka zote zilizo mbele zako, na wewe utatembea na hautajikwaa. Pigia Yesu makofi mazuri, sema nitatembea na sitajikwaa, nitatembea na nitafika. Wengine wanaona ni kama wanaenda, lakini tu hawaendi. Maandiko yanasema kwamba Farao na jeshi lao wakawa wanakimbia, Farao na jeshi lake, oh, na wapanda farasi wakawa wanatembea, lakini miguu zao kumbe zilikuwa zinatereza tu, zinatereza tu hapo. Wao wanaona wameenda, lakini hakuna mahali wanaenda, maana Bwana akiingilia vita zako atakupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Na Israeli anatembea tu kwa miguu, na yule anakuja kwa farasi, lakini hamfikii. Ninaongea na mtu asubuhi ya leo, iwapo utashikamana na Yesu atakupigania, atakutetea. Kuna vita ataondoa mbele zako, na wewe hautakuwa wa kushindwa, hautakuwa wa kulazwa hospitalini. Hapana, ni kwa sababu umeshika sheria za Bwana, ni kwa sababu umependa ibada, ni kwa sababu umetembea na mtumishi wa Bwana, basi haitakuwa portion yako. Hakuna mlango utafungika mbele zako utakapopiga magoti, utakapoleta sadaka zako katika madhabahu ya Bwana. Hapo ndipo Bwana ana connect na wewe. Madhabahu ni gate of transaction between spiritual and physical. Basi ukipata nafasi ya kuja kwa madhabahu, kimbia, maana hapo ndipo kuna gate ya kupenya katika spiritual realm. Bwana apewe sifa. So ni wapi mama huyo? Ako wapi huyo mzee atakayetembea na Bwana katika safari yake, katika njia zake? Amwambie Bwana, natembea na wewe, najua milango zimefungwa, najua wamesema sitapita, lakini nikiwa na nguvu zako ninajua nitapasua, najua nitapasua. Maandiko yanasema kwamba miamba ikapasuka, oh, nao wakapita wakiwa wazima. Pigia Yesu makofi mazuri. Hawa mama wakaingia pale ambapo waliambiwa, walijua ya kwamba hakuna mtu anaweza kaingia. Hawa mama wakaingia katika kaburi ya Yesu. Asubuhi ya leo ninaongea na mzee, ninaongea na mama. Kuna milango zako zimefungwa, kuna baraka zako ziko mbele, lakini kuna mlango ambao uko mbele zako, kuna jiwe ambalo linakuzuia, linakupartition between wewe na baraka zako. Inua mkono wako, sema, kila mlango ulio mbele zangu umenifungia, asubuhi ya leo uvunjike, ufunguke katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri ya utukufu.
The book of Judges, Judges number 16. Nakimbia na time yangu. Judges 16 and verse number 2. Nasemaje? Na watu wa Gaza wakaambiana ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzuzia siku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku na mchana, wakasema, na tumngoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Mstari wa 3, basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango na lango la mji na mimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitweka mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaoitwa Hebroni. Bwana Yesu apewe sifa. So nimekuambia ukiwa na nguvu za Bwana, wewe unakuanga unstoppable. Wewe unakuanga hauwezi ukazuiliwa. Na iwapo utakuwa connected, watajaribu kukurudisha nyuma, lakini itakuwa too late, utakuwa ushapenya. Bwana apewe sifa. Utakuwa tayari umeshapenya. Hili neno la Bwana linasema kwamba wakasikia Samsoni ako mtaa fulani unaoitwa Gaza. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Samsoni ni mnadhiri wa Bwana. Bwana alishasema kwamba wembe hautapita juu ya kichwa chake na hakuna mtu atakayekuwa na nguvu kuliko Samsoni. So wamejua ya kwamba, wakajua Samsoni ameingia Gaza, nako kwa kijiji fulani, ako kwa nyumba ya fulani. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba wakamjifichia, wakakaa hapo usiku mzima wakimngojea Samsoni atokelezee, atoke nje ama atoke kwenda nyumbani, basi tutamua. Mstari wa pili nasema kwamba wakajikusanya, wakaongea, wakapanga, wakaona vile watamuua Samsoni. Wengine wakaona vile watamdunga, wengine wataona vile watamkanyaga, wengine wakaona vile watamwangamiza. Lakini huyu ambaye wanaongea juu yake ni mtu ambaye ako unstoppable. Inua mkono wako, sema asubuhi ya leo, I am unstoppable. Mimi siwezi nikazuiliwa na nguvu za giza. Mpe Yesu makofi mazuri. Wakapanga. Maandiko inasema kwamba verse number 2 ina conclude inasema kwamba ndipo tutakapomuua. Wamesha calculate kwa anga, wakaona vile watamwangamiza. Wamesha calculate, wakaona vile watamwangamiza. Hii ni obstacle inamngojea, inasema kwamba hautaweza kupita. Ninajua kwamba umeokoka, ninajua kwamba unavaanga suti ukienda kanisani, but this time round lazima tukuangushe. This time round hautapita hapa. This time round lazima tukuangushe. Maandiko inasema kwamba naye Samsoni akachomoka usiku wa manane, wangali kwa manyasi wamejificha, wangali wametulia kwa manyasi, wangali wamenyamaza. Maandiko inasema wakanyamaza kimya. Ninajua kuna roho zinakuotea, kuna malango yamekuotea ili wewe usipate kuendelea mbele. Inua mkono wako, sema nitaendelea, sema nitaendelea katika jina la Yesu. Maandiko inaniambia kwamba wakamsuzia usiku kucha. Kuna roho zinakuotea mama, kuna roho zinakuotea mzee, lakini nani huyu atakayeshinda hii vita? Ni yule ambaye yuko ndani ya Yesu. Amen. Ni yule atakayekuwa ndani ya Yesu. Akaamka usiku wa manane, akang'oa malango, akazibeba, akajiekelea kwa mabega na akapanda milima ya Hebroni. I think hawa watu wakikuwa kwa manyasi wakaona ikiwa jamaa ameng'oa gate na komeo lake lote, ameng'oa gate na amejiekelea kwa mabega, the Browns gate, na sasa sisi tuko hapa tumebeba tuchuma, tumebeba turungu, na huyu jamaa amebeba gate mzima na ameelekea milimani katika mlima mkubwa wa Hebroni, amepanda mpaka kilele akiwa amebeba hii gate, akaenda akaiwacha huku. Ama jamaa wakaona, hey, huyu hawezi kapigwa, huyu hatuwezi tukapigana na yeye. Sema hawawezi nishinda. Sasa ikapiga kifua chako, sema hawawezi nishinda, hawawezi nishinda. Watakuangalia waone Mahesabu zao na zako haziwezi zikaingiana, wakamwacha, maana wameona huyu jamaa si wa kuzuiliwa. Nimekuambia kwamba kuna obstacles ziko mbele zako zinakuzuia wewe mama, uache kumwabudu Bwana, uache kuja kwa ibada, uache kufanya unavyofanya, uache kujitolea. Zinakuzuia, zinaongea kwa anga yako na zina make sure wewe umequit na safari. Inua mkono wako, sema asubuhi ya leo, Bwana nipe nguvu ya kushinda majaribu, ya kushinda madhabahu zinazoinuka juu yangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Eti wakamngojea. I like this. Wakamngojea, wanamtime mtumishi wa Bwana wapate kumwangusha. Hawajui huyu ni mpako mafuta. Sema mimi ni mpako mafuta. Sema mimi ni mpako. Kwani wewe hujui wewe ni mpako mafuta? Inua mkono wako juu kama unajua ni mpako mafuta. Ambia mwenzako kama inui wewe toka hapa, hama hapa. Inua mkono wako kama wewe ni mpako mafuta. Kama inui mwambie wewe songa pale mbele kidogo. Inua mkono wako juu hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Naona kuna wapako mafuta. Kwa hivyo wapako mafuta huwa hawashindwi. Hawashindagwi. Watakusuzia, watakupangia madili, watakupangia njama ili wapate kukuangusha, lakini pole sana, hawataweza kukuangusha, maana aliye ndani yako ni mkuu zaidi. Inua mkono wako, sema aliye ndani yangu ni mkuu zaidi. Mpe Yesu makofi mazuri. Watapanga wakuje wakushike, lakini Mungu alishakuondoa. Maandiko yanasema kwamba watu 40 wakapanga, wakafunga kula na kunywa, ni kwa sababu ya Paulo asiweze, waweze kumshika, waweze kumwangamiza, waweze kumshinda, waweze kumuua, kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya kuokoa mama, kwa sababu ya kufufua, kwa sababu ya kufanya kazi ya Bwana, wakamsuzia. Hii ni another case kando na ya Samson, hii ni ya Paulo. Wanampangia hadi wamefunga kula na kunywa, yaani wamefunga angaa Mungu wao awasaidie waweze kumshika Paulo, lakini walipompangia usiku wa manane, jamaa akatokelezea akapitia njia tofauti, wakashindwa huyu alipitia wapi? Inua mkono wako, sema asubuhi ya leo Bwana atatengeneza njia kwa ajili yangu. Tamka maneno hayo, sema Bwana ataniandalia njia katika jina la Yesu. Wakamngojea, wakapata kwamba hawamshiki. Kuna roho ambazo zinainuka kwako, kuna malango ambayo yamefungika, na wewe ili upate kushinda haya malango lazima uwe na damu ya Yesu. Lazima uwe na nguvu za Bwana, lazima ukuwe na manpower kutoka above, si kwa sababu ya ugari na chapu, lakini ukiwa na manpower from above, na hii manpower inapatikana kwa maombi, hii manpower inapatikana katika mikesha, watu wakuje wamwabudu Bwana. Basi mtakapoenda head on na hizo madhabahu zao zitatoroka, zitakuona ziseme hapana, siwezi nikapigana mama huyu, siwezi nikang'ang'ana na huyu, maana vita zako Bwana atakupigania. Neno la Bwana nasema kwamba Bwana akatumana kutoka mbinguni akasaidia wale wa mama. Ninajua kwamba wewe ni dhaifu, ninajua kwamba hauna nguvu nyingi, lakini Yesu atakutumia msaada. Inua mkono wako, sema msaada wangu unatoka kwa Bwana, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Mpe Yesu makofi mazuri. Msaada wa wamama, msaada wa wazee unatoka kwa Bwana. Oh, unatoka kwa Bwana. Ni katika maombi, ni katika kukesha, ni katika kutafuta uso wa Bwana. Hapo ndipo Bwana atakufanikisha. Kwa hivyo kuna milango ambayo imefungika, kuna obstacles ziko mbele zako, either unajua ama ujui. Basi jua leo hivyo, nimekuambia kuna obstacles ziko mbele zako, wamejificha kwa ajili yako, wamekusuzia. Wewe unaona ni kama uko sawa, si kuzuri, ni kubaya, maana kuna watu wako kwa manyasi wanakungojea, kuna watu wamekesha wapate kukuangusha, na wewe unafaa kuja katika uwepo wa Bwana. Unafaa ukuje ukae katika uwepo wa Bwana, umwambie Bwana, wamenipora, wamechukua vitu zangu. Daudi anasema kwamba niletee naivera nivae, niabudu Bwana, nimuulize Bwana, kwa nini uruhusu Hawa watu wanipole. Kwa nini uruhusu watoto wangu na mke wangu waende? Kwa nini uruhusu vitu zangu zichomwe? Akavaa naivera, akamwambia Bwana, akamlilia Bwana, akamuuliza, maadui wamesema nibaki nikiwa masikini. Hakika Bwana, ninajua huwezi confirm mambo haya, lakini unipe Bwana, unisaidie, nisaidie na unipe jawabu. Mungu akamwambia Daudi, amuka ufuate vitu zako, utapata vitu zako, kitu na kingine. So ni katika maombi, ni katika mikesha, ni katika kutafuta Bwana. Hawa wanawake walitembea na Yesu siku zote, walimhudumia Yesu siku zote, naye Bwana akaamua kuwasaidia, akatumana malaika. Matthew 28 anasema kwamba malaika akashuka kuja kusaidia wamama. Oh my God, malaika atashuka kwa sababu yako, malaika atashuka kwa sababu ya watoto wako, malaika atashuka kwa sababu ya vita zilizo mbele zako, atakupigania. Sema atanipigania, atanitetea, atanisaidia. Mpe Yesu makofi mazuri. Every obstacle ambayo inakufuata leo inaondoka. Sema inaondoka. Yes, every shut door ambayo hapo ndipo destiny yako lazima upite, lazima itakatika katika jina la Yesu. Genesis 13. Genesis 13 ninapoenda kukamilisha, and verse number 14. Bwana akamwambia Rutu alipokwisha kutengana na Rutu, inua macho yako sasa utazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na mashariki na magharibi na magharibi. Mstari wa 15, na nchi hiyo yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Bwana apewe sifa. The moment utatengana na obstacle yako, the moment utawachana na Rutu, the moment utaachana na Gehazi, the moment utaachana na Delila, basi hapo ndipo utapata breakthrough. Every spirit ambaye inakufuataga, ambaye inakurudishaga nyuma step by step, wewe unaona ni kama unaenda, ni kweli ni unaenda, lakini unaenda backward. Unapotengana na Rutu katika maisha yako, hapo ndipo frequency za mbinguni zinaongea. Neno la Bwana inasema verse number 14, basi Mungu akamwambia, basi Mungu akaongea. The moment unatoa takataka zote, the moment una separate wewe na wao, unajitenga. Musa anamwambia Mungu, itakuwaje? Nitaendaje uwepo wako usipoenda pamoja na nini? Ni nini hii itatutofautisha kati ya mahindi na maharagwe? Ni nini hii itatutofautisha kati ya kunde na mbaazi? Ni nini hii? What is the difference? Akamwambia, uwepo wako usipoenda na mimi, nguvu zako zisipoenda pamoja na mimi, sitoki hapa. Watu wamejitoa hapo wakaenda kimbele, wakaenda kuangamia, lakini wale ambao walimngojea Bwana walishinda vita. Inua mkono wako, sema nitashinda. Maana kuna mbele yako kuna malango imefungika, kuna mtu amefunga baraka zako na anasema hautapita hapa, na anasema hautaingia, na anasema hautaenda. Ni kweli unataka kwenda kwa baraka zako, lakini amekuzuia. Kuna obstacle iko mbele zako, inazungumza, inasema you cannot make it, you cannot make it, you cannot go further. Neno la Bwana linasemaje? Farao akamwambia Musa, nitawaruhusu mwende. Sijakataa mwende mkamwabudu huyo Mungu wenu, sijakataa. Mbebe ng'ombe zenu, maana umeinsist mpaka mnatabeba ng'ombe. Nimekubali muende na ng'ombe zenu, lakini ninaomba muniachie watoto ili nyinyi muende tu mumwabudu huyo Mungu wenu kisha murudi. Farao alijua ya kwamba the moment Musa atasema sawa basi waende, hakuna mahali wanaenda, lazima watarudi nyuma, maana huyu amemaintain watoto wake, huyu amemeshika watoto wake. Akamwambia kwamba sikiliza Farao, na unisikilize vizuri, hapa hatuachi chochote, hatuachi hata ukwato wa ng'ombe zetu.
Inua mkono wako, sema asubuhi ya leo, Bwana nipe nguvu ya kusonga mbele na nisonge mbele zaidi. Mpe Yesu makofi mazuri. Ni nguvu zinatoka kutoka kwa Mungu, zinashukia wanadamu wakati transactions zinafanyika. It's a serious case. Enda uongeleshe wale wasichana wa M-Pesa. Saa zile anakuambia 07 achekagi, maana akimistake tu kidogo, shwa, float imeenda, 100 imeenda. Kabla tufanye transaction itakuwa imeland kwa mtu, na huyo mtu atakuwa amezima simu, atakuwa ametoa hiyo. Kwa hivyo huwa hawataki mchezo, wanajua hapa ni transaction, kuna vitu zinabadilishwa. So in the altar of God there is that transaction between physical and spiritual. Kuna vitu zinabadilishwa hapa, kuna vitu zinabadilishwa. Maisha yako yalikuwa mabaya, yanakuwa transform, yanaanza kuwa sawa. Yalikuwa yana leak, lakini Bwana anatengeneza, yanaanza kuwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. So the moment obstacles zitaondoka kwako, kuna obstacles zinafuatana na wewe, kuna obstacles zinakurudishaga nyuma. Maandiko inasema kwamba walipokuwa wakikaa, oh, mtumishi wa Bwana wakiwa na Rutu, ikawa Rutu siku zote akiwa na yeye ni kugombana, akiwa na yeye ni visirani, mpaka ikafika Musa sasa, Abrahamu akamwambia wewe jipange sasa, kama utaenda huku mimi nitaenda huku, kama utaenda huku mimi nitaenda huku. Na Rutu akapanga, akajipanga. Naye mtumishi wa Bwana akasema basi na mimi nitaenda the opposite. Na alipoanza kutoka, basi Mungu akazungumza. That means kuna roho ikiwa juu yako, Mungu hawezi akaongea. Kuna madhabahu yakiwa juu yako, Rutu akiwa juu yako, madhabahu ya failure ikiwa juu yako, anga ya mbingu yezi ikaongea. Lakini katika madhabahu ya Bwana asubuhi ya leo, kila roho zimekushikilia, kila roho ambazo zimenata kwako kama kupe, na mkono wako sema leo zinaanguka. Sema leo zinaanguka na nitatoka hapa nikiwa nimebarikiwa. Mpe Yesu makofi mazuri. Hapo ndipo anga iliongea ikamwambia Ibrahimu, sasa angalia mashariki, angalia magharibi, angalia kusini, angalia huko kwingine, hizo vitu zote ambazo naziona nitakupa. Kwa nini hakuwa amepewa akiwa na Rutu? Kuna roho inarudishanga mtu, inakushika nyuma, inakurudisha. Wewe unataka kwenda, wewe unataka kumtumikia Bwana, lakini kikitu tu kinakuja kinakupea moodless. Wewe ulikuwa na pesa. Kuna mama alikuwa hapa siku ya deliverance sometimes back, alikuwa na 3,000 kwa kipochi, na mtumishi wa Bwana alikuwa hapa anafanya ibada, akaambia watu toeni sadaka, akakataa kabisa, hakutoa. Lakini tulipofika hapa kwa deliverance akakamatwa, akasema mimi hata nilikuwa narusha roho ya watu wasitoe sadaka, na sisi sina pesa, na hii pesa nilikuwa nimepanga nikikuja kwa madhabahu ya Bwana nitakupatia bishop, lakini nimefika hapa nikasikia kikitu tu kinanisumbua, kinamwambia usinipee, usitoe sadaka, usifanye. Akaulizwa, uko sure hizo pesa uko nazo na ulikuwa umeambia uniletee? Ah, bishop ni nani? Akamwambia enda saizi, enda ulete. Mama akaenda aste aste, akafungua kipochi, akaleta 3,000, akaleta hapa, akasema hizi Mungu alikuwa ameniambia bishop, nikija asubuhi kwamba nikifika kwa madhabahu yako nikupatie 3,000, lakini nimefika hapa nikasikia kiroho kinaniongelesha, kinaniambia usitoe, usitoe, na nikaanza kuambukisha washirika wasitoe. Na mkono wako sema, kila roho inayozungumza kwangu, kila roho inayojaribu kuongea kwangu ichomeke. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni hapa zitachomeka, ni hapa, sema ni hapa zitachomeka, ni hapa tunaachana na Rutu. Sema Rutu wangu leo anashindwa katika jina la Yesu, tunaachana na yeye, na utatembea na frequency ya Mungu itafunguka kwako. Inua mkono wako juu, sema asubuhi ya leo, Roho wa Bwana unishukie, nguvu za Bwana zinitembelee, ziniondolee takataka zote, ziniondolee obstacles ambazo ziko mbele zako. Najua roho inataka kumwabudu Bwana, najua roho inataka kumtumikia Bwana, najua roho inataka kutoa hizo fedha, ni kwa sababu ya mjengo, lakini kuna roho ambayo inazungumza kwako, inakuambia usitoe Wangari, inakuambia usisaidie, lakini siku ya leo inachomeka, inachomeka. Sema ichomeke, sema ichomeke. Fanya mikono yako hivi, sema chomeka, sema chomeka. Hey, inachomeka na watu wanatembea wakiwa huru. Hapo ndipo anga iliongea ikamwambia Abrahamu, sasa tazama, The moment utatoa hiyo gown ya takataka, basi anga ya Bwana itaongea kwako. Wewe ambao umependa maombi, wewe umetembea na mtumishi wa Bwana, anga itaongea kwako. Mungu wa Bishop Mturi ataongea kwako. Mungu wa baba yetu ataongea kwako, atakupigania, atakutetea kwa sababu umetembea na Bwana. Lile jiwe likabingirishwa mbali na wale wamama, na wale wamama wakatembea kama hakuna obstacles. Sema kila obstacles leo zinakatika, leo zinaondoka katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo. Nataka tuombe, na tunapoingia katika maombi umwambie Bwana, ni huenda ikawa ninajua na huenda ikawa sijajua, lakini kuna roho ambazo zinanisuzia, kuna roho ambazo zinaningojea, kuna malango ambayo imefungwa mbele zangu, lakini nani huyu atakayezishinda ila ni yule atakayekuwa na nguvu za Bwana. Umwambie Bwana, unitie nguvu, unisaidie, maana vita vimechacha na adui wamesema sitafaulu, wamesema sitaingia, wamesema sita inherit, kwa sababu maadui hawa ni wengi kama mchanga wa bahari, lakini Yesu ukinipa uwezo nitashinda. Inua mkono wako, sema Bwana, nipe nguvu nishinde majaribu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Wameshaongea na wamesha calculate, wanasema kwamba na tumngojee mpaka asubuhi, hapo ndipo tutakapomuua. Tayari wao wameshakata kauli, wao wameshapiga hesabu na ikaisha, na wakakaa kwa manyasi wanamngojea Samson usiku kucha, wanamngojea. So wewe mama na wewe mzee ambao umekuja in this altar, it's a gate of transaction. Umwambie Bwana, nimekataa, sitaangukia mikononi mwao, sitaanguka hapo ambapo wamechimba kaburi, nitakaa hai. Maana hawa walishakata kauli ya mauti, wakasema hapa ndipo tutakapomuua. Umwambie Bwana, maadui wanitafuta, maadui wanitafuta, maadui wanitafuta, maadui wanitafuta, wamesema sitafaulu Baba, wamesema sitafaulu, oye, wamesema sitafaulu, wamesema sitafaulu, wameapa wakaamua Baba, wameapa wakaamua, oye, wameapa wakaamua, wameapa wakaamua. Nakuomba usiniache Baba, nakuomba usiniache, oye, nakuomba usiniache, nakuomba. Umwambie Bwana, nakuomba usiniache, maana ukiniacha kwa sekunde moja watanimaliza, nitaisha barabarani. Umwambie Bwana, kuna obstacles wameweka mbele zangu na wamesema sitapita, wamesema sitafaulu, wameshaandika Wangari hata faulu, Mwangi hataendelea, wameshaandika. Umwambie Bwana, nakuomba unisaidie, nakuomba uwaaibishe ile mlango, ile jiwe lililobingirisha kwa lango langu, wanipate nikiwa the other side, waulizane kulienda aje. Nami nitawaambia ni Mungu wangu amenipigania hizo vita, ni Mungu wangu amenitetea hizo vita. Maana Mungu si kama mwanadamu, ana uwezo wa kukusaidia. Alishuka akasaidia wamama ambao walimpenda Yesu. Mzee atakayempenda Yesu, mzee atakayeshikana na Yesu, mama atakayeshikana na Yesu, msaada wake utatoka kwa Bwana. Utapasua miamba iliyo mbele zako, utapasua madhabahu iliyosimamishwa mbele zako, na wewe utatembea na hautajikwaa, na wewe utatembea na utafika. Na mkono wako sema, nitafika nikiwa na Yesu, nitafika. Simama juu kwa miguu yako, tumwambie Bwana asubuhi ya leo, tunaomba utusaidie, maana ni kweli wameapa, ni kweli wamepanga, ni kweli wameshapitisha, maadui wamejipanga. Every obstacles ambayo inaongea juu ya maisha yangu, kila barrier ambayo inaongea juu ya maisha yangu, roho ya Gehazi inaongea juu yangu, oh, inayosimama kunikatisha safari, umwambie Bwana, naomba nikaishinde, unipe nguvu ya kushinda, unipe nguvu ya kushinda. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwite Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo, naomba unisaidie, naomba unipiganie, naomba unitetee, naomba unisaidie, maana pasipo wewe, oh, mimi siwezi, siwezi pasipo Kwako. Roho ya Gehazi haitaland kwako katika jina la Yesu. Roho ya kushindwa haitakuwa portion yako. Roho ya kushindwa haitakuwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kama vile Samsoni alivyoshinda maadui, kama vile Samsoni aling'oa madhabahu zao, kama vile Samsoni aling'oa malango, Bwana akupe uwezo wa kushinda. Bwana akupe uwezo wa kushinda. Bwana akupe uwezo ya kung'oa madhabahu zao. Bwana akupe uwezo wa kung'oa madhabahu zao katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, nataka kutembea na wewe. Naomba kutembea na wewe, naomba kutembea na wewe, naomba kutetewa na wewe, naomba kupiganiwa na wewe, maana pasipo wewe, oh, mimi siwezi. Pasipo nguvu zako, oh, mimi siwezi. Mwambie Bwana akutetee, akupiganie asubuhi ya leo, maana ana uwezo, maana ana nguvu, kama vile mama Magdalene na yule mama mwingine Bwana alivyowatetea, alivyotuma msaada, na msaada ulitoka mbinguni ukapasua miamba, ukapasua miamba, na wao wakapita. Kanisa la Bwana, Bwana watetee, Bwana atupiganie, atutumie msaada, msaada, msaada kwa wamama, msaada kwa wazee, msaada kwa vijana, msaada kwa watoto, katika jina la Yesu. Oh Bwana, unaweza, unaweza asubuhi ya leo Mfalme. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante ni kwa sababu unaweza. Tabaki kuwa Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu. Tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu mwenye enzi. Ni nani aliye kama wewe? Umejawa na rehema. Wanadamu tunakutazamia, maana wewe ni msaada wetu, msaada wa wamama, msaada wa wazee unatoka kwako. Ni kweli malango zimefungwa, lakini kwa neno lako utatusaidia kupenya. Neno lako Bwana utatusaidia kusonga mbele. Inuliwe na hata na upewe sifa Baba. Kila jambo ni mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ninashukuru na hata ninapata kuamini. Mpe Yesu hapa ambapo umefika, shika sadaka yako asubuhi ya leo. Tumtolee Bwana asubuhi ya leo, wakati Bwana amesema atatufungulia malango. Our official number 0722 886290. Basi ukituma sadaka zako utakuwa umenyosha mkono wako katika madhabahu ya Bwana haya ya Neno Evangelism Center Thika, na wa sadaka yako itakuwa imefika hapo. Ningependa kutumia paybill 338379, 338379, that is our paybill number. Basi pia hiyo nayo ni ya kutuma sadaka, na ukituma zitafika katika madhabahu ya Bwana. Mungu akubariki unapofanya ibada hiyo na unapotolea Mungu sadaka zako. Basi wale tuko nyumbani hapa kanisani, leta sadaka zako hapa, kimbisha katika madhabahu ya Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, ninajua kwamba unaweza, ninajua kwamba una nguvu, ninajua kwamba utanipigania, ninajua kwamba utanitetea. Ukipewa nafasi ya kukimbia katika madhabahu ya Bwana, kimbia tu, kimbia tu, kila moja, kila moja, kimbia tu katika madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana, it is an opportunity, it is an privilege that you have given me, oh my Father, to visit, oh, to visit, to visit your altar. Mtolee Bwana sadaka, mwambie Bwana, sadaka zangu na zikufikie, matoleo yangu na yafike kwako, ibada yangu na ifike kwako, katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Basi Mungu atakutendea, basi Mungu atakupigania na atakuhifadhi na atakuongoza. Basi katika hali hiyo, kumbuka tukimaliza ibada ya main service tutakimbia kule Ngoingwa, tutakuwa na crusade kubwa mahali pale tulikuwa nayo tangia jana na hata siku ya leo ni kilele cha mkutano huo. Njoo watoto wa nyumba hii, haswa watoto wa nyumba hii, tunafaa kuwa pale tunamsapoti baba yetu anapofanya ibada kama zile. Kwa hivyo tutakuwa mahali pale, kanisa nzima, wamama, wazee, pale Ngoingwa. Tutatoka hapa tukiwa jeshi na tutavamia ule mji na watu wataokoka na Mungu atawabadilishia maisha. Kumbuka pia ibada ya main service, mtumishi wa Bwana atatufanyia ibada ya meza ya Bwana. Basi jiandae roho yako, andaa maisha yako, Maana ibada hiyo iko tayari ni kwa sababu ya watoto wa nyumba hii. Wakati baba amepewa ujumbe ni kwa sababu ya wana, basi ni mtoto ajipange akuwe tayari, ajipange akuwe tayari. Genesis 25 35 verse 2, Yakobo anasema kwamba toeni hizo takataka, mtoe hizo manguo chafu ili mkapate kukutana Mungu. Kwa hivyo ibada hii itatusaidia kwenda level nyingine. Itakuwa na ibada ya meza ya Bwana, that's the Holy Communion, and the Lord my God will bless you. Kwa hivyo Mungu awabariki, jiweke tayari, maana kwa dakika chache tunaingia tuanze ibada. May the Lord God bless you and God uplift you. Shalom.
We at Neno Evangelism Center Thika, our programs